Asante kwa kushiriki nasi usiku wa leo.
Nashukuru.
Unaendelea kutazama taarifa ya habari mtazamaji, kutoka hapa TBC1 usiku wa leo. Na sasa tunaendelea na taarifa nyingine ambapo watuhumiwa watano wa ujambazi wameuawa katika mapambano ya silaha na polisi, huku jeshi likifanikiwa kukamata mabomu 7 ya kurusha kwa mkono, bunduki aina ya SMG na risasi 16. Kamanda
Askari wakiwa doria katika ufuatiliaji wa watuhumiwa wa mauaji ya Kibiti yaliyokuwa yanatokea na kutendwa na wahalifu ambao wamekuwa wanaendelea kufuatiliwa na jeshi la polisi, walifanikiwa kuiona na ikiwa imebeba watu watatu wamepakizana katika staili iliyozoeleka kama mishikaki. Watu hao walionekana eneo la barabara ya Mbande. Katika kujaribu kuwafuatilia watu hao wakiwa na pikipiki hiyo ambayo haina namba, mwendeshaji wa pikipiki hiyo aliongeza mwendo, na katika ufuatiliaji akaingia kwenye barabara ya vumbi. Jeshi la polisi lilifanikiwa kuwashambulia wote watatu na wakawa wameanguka baada ya kupatwa na risasi zilizofyatuliwa na jeshi la polisi.
Imekamata watuhumiwa 9 wa wizi wa magari, mirungi bunda 6, simu 100, laptop 3 na lita 100 za pombe.